Tuanze kukupekulia KURASA kwa hili. Zaidi ya wanafunzi 10,000 kutoka shule za msingi 10 za halmashauri ya Mbozi na Tunduma mkoani Songwe wameondokana na adha ya ukosefu wa vyoo vya kisasa baada ya shirika la kuhudumia watoto ulimwenguni UNICEF kujenga vyoo vya kisasa katika shule pamoja na kuweka mifumo ya maji. Wakizungumza na KURASA, wanafunzi na walimu kutoka shule 10 zilizonufaika na ujenzi wa vyoo hivyo wamesema baada ya kukamilika kwa ujenzi wa vyoo hivyo vimesaidia pia kutatua changamoto ya utoro hasa kwa wanafunzi wa kike waliovunja ungo ambao wamewekwa kwenye nyumba maalum ya kujisitiri.
Kwenda kule chooni mpaka kwenda kujisaidia, yani kwenda kujistiri ilikuwa ni vigumu sana, kwa sababu tulikuwa hatuna yani nanilia pads za kujistiria. Kwa sasa sasa tunazo.
Ikatokea hiyo hedhi imempata, yuko nyumbani, akiwa nyumbani, kwa kuwa yuko nyumbani na atashindwa kujistiri, hawezi kufika shuleni. Endapo atashinda nyumbani kwa siku 5, huku sisi tutakuwa tumeshajifunza na yeye venye sisi tumejifunza atakuwa amepishana navyo.
Niwaombe sana msisite kuendelea kusaidia mkoa wetu na halmashauri zake zote kuimarisha ubora wa huduma. Shule hizi 11 na vituo vya afya kutolea huduma 5 viwe ni chachu ya kufanya mambo makubwa zaidi katika mkoa wetu.
Tuendelee na KURASA. Ikiwa imepita miezi kadhaa tangu EATV itoe taarifa ya wakazi wa mtaa wa Bupandagila uliopo kata ya Nyakabindi, halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, kutembea umbali mrefu wa kilomita 10 hadi 15 kufuata huduma zikiwemo kliniki kwa wajawazito na watoto, tayari zahanati ya Gisadi imeanza kutoa huduma hizo, hatua inayopelekea kupunguza mwendo mrefu. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema kabla zahanati hiyo kuanza kutoa huduma walikuwa wanapata usumbufu mkubwa, ikiwa ni pamoja na kutumia gharama kubwa kufikia huduma, hatua inayopelekea wengine kutohudhuria kliniki kikamilifu.
Zamani mtu akishamaliza tu chanjo, sindano za chanjo, anaona usumbufu wa kupeleka mtoto kliniki, anaacha hivyo kwa sababu huduma ni mbali.
Kwa kweli saizi hatuna gharama ya kutumia gharama kubwa. Tulikuwa tunatumia gharama kubwa kwenda Oridi, Nyakabindi, Mwakibuga, lakini saizi ni karibu.
Huduma tunazotoa hapa, tunatoa huduma ya mama na mtoto na baba. Pia tunatoa huduma ya wagonjwa wa nje. Tunatoa huduma ya vipimo vya maabara kwa wagonjwa wa nje na kwa wajawazito pia.
Kwa sasa zahanati yetu imekamilika na imeanza kutoa huduma. Tatizo lililokuwa limebakia dogo ni la nyumba ya watumishi wale wa afya ambao ni nesi pamoja na mganga. Tulishalitatua lile tatizo, tulipata fedha kutoka kwenye mfuko wa maendeleo ya jamii yani TASAF, na tumeshatengeneza ile nyumba, ziko kwenye hatua ya mwisho. Ndani ya wiki 2 zijazo, zile kasoro ndogo ambazo kukamilisha ujenzi wa ile nyumba zitakuwa zimerekebishwa na nyumba itaanza kutumika na mganga atakuwa anakaa pale pamoja na nesi wake.
Tumalizie KURASA kwa hili. Wavuvi wadogo wanaopatikana eneo la fukwe ya Kawe jijini Dar es Salaam wamelalamikia adha ya kukosekana kwa choo katika eneo hilo ambalo linatembelewa na idadi kubwa ya watu, jambo ambalo wanaona linahatarisha usalama wa afya zao na wananchi wengine. Wakizungumza na KURASA, baadhi ya wavuvi wadogo wamesema licha ya kuwasilisha malalamiko yao kwa uongozi wa halmashauri, lakini bado changamoto hiyo haijatatuliwa, ambapo wameomba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kushughulikia adha hiyo kwa haraka, kwani inahatarisha usalama wa wavuvi na watu wanaofika kwenye fukwe hiyo.
Naomba serikali wazingatie na moyo, watutengezee soko na vyoo na hivyo vizimba tuahidi kwamba tutengezee hapa tufanye biashara. Hizo ndio changamoto za hapa. Kwa ushuru tunalipa manispaa.
Tunaomba kama kuna msaada wowote tupate msaada wa choo, ndio cha umuhimu sasa. Tunateseka sana. Sio choo tu, hata msikiti mpaka ukisema kuswali mpaka upande malingo. Hapa msikiti hamna cha nini wala nini. Kwa hiyo saa nyingine mtu unashindwa kufanya ibada kwa wakati.
Hii soko Majaliwa wakipenda tujengee, hawakupenda basi, lakini choo kinahamishika. Ukiamua kuleta maendeleo mengine unabomoa choo, soko huwezi kuvunja. Sasa hata choo nao tunaomba kila siku, mwaka wa tatu hakuna choo.
Huu mwaka wa tatu sasa tumeahidiwa tu, hatufahamu lini watatuletea. Kama mnavyoona hapa wavuvi wengi, wananchi wa kawaida wengi, ni bahari ambayo siku za sikukuu na Jumapili huwa watu wengi wanatembelea, lakini changamoto ya vyoo iko nyingi sana.